Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine kukutana kwa vizuri matukio kwa mitandao ya kijamii. Tupo na timu Zari pamoja na mwanadada ZUCHU. Wanakuambia ZUCHU bana anateseka kwelikweli. Yaani kwa stori zote zile ambazo Mange Kimambi kazitoa kuhusiana na Gigy Money na Diamond, lakini bado ZUCHU anajipendekeza kwa yule mwanaume na anaimba nyimbo kumsifia yule mwanaume. Wanasema kwamba ZUCHU kwa kweli anakuwa anakosea sana, inabidi ajifunze. Kama anaogopa kutoka pale Wasafi ataaibika, afanye njia yoyote aweze na kujiweka mbali na Diamond, vinginevyo atakuwa ni mtu wa kudhalilika tu siku zote na kuonekana ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Team Zari, video ikimuonyesha ZUCHU akiwa anaimba wimbo wake mpya, wimbo kake kazuri kwelikweli haka, lakini pia wanakuja kushangaza kwamba huyu dada huyu ni mpweke sana, anajitahidi sana kujionyesha na furaha, lakini moyoni anaumia sana kwa matukio ambayo anapigwa na Diamond. Basi wanamuonea huruma Team Zari, wanamuona kwamba ni mtu ambaye hana pa kwenda, ni bora tu ajikatae aendelee na maisha yake mengine, lakini wanahofia endapo atasema aondoke, basi atakuwa hana kazi tena pale Wasafi. Lakini kama amesainiwa, kwa sababu kusainiwa si Diamond ndo kamsaini peke yake, kuna uongozi pia ambao wanamzunguka Diamond Platnumz kina Babu Tale, Sallam SK, kwa wale wote. Hata ZUCHU akisema kwamba mimi naachana na wewe, sidhani kama atasema kwamba sasa kwa sababu umeachana na msanii wetu Diamond inabidi uondoke. Mikataba ipo, ataendelea kufanya kazi, labda tu ZUCHU mwenyewe hana amani kusema kwamba acha mimi niachane na mwanaume nikae tu na maisha yangu. Hicho kitu ndo kidogo kinakuwa kinamshinda. Anakuwa ni sasa nikikaa bila Diamond niende kwa mwanaume gani sasa mwingine ambaye atakuwa ananipa pesa, atanitunza kama Diamond ambavyo ananitreat. Ndio maana ZUCHU anakuwa mvumilivu tu, anavumilia lolote kimkuta. Anasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atamlipia Diamond. Sasa mtu kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments habari za video kuwa zimepostiwa.
Sio ni aibu kila linalonifika, maana kukosea ni wajibu. Mola ameshaandika na sianguki. Mimi nimechaguliwa, namtegemea hachoki, hawahi kupitiwa.
Kama utakuangalia wasema huyu dada aisee, kwamba she still doesn't understand, yani hata hajataka kabisa kujua wala hajui nini Diamond anakitaka, kwa sababu alimsaini kama msanii, lakini sasa hivi anatengeneza pesa, lakini pia anatumika na Diamond. Yani kifupi ni kwamba yeye yuko kote kote, Diamond anamuingizia pesa, yani ZUCHU anamuingizia pesa Diamond, lakini pia Diamond anamtumia vile anavyotaka, na ZUCHU maskini wa Mungu hana ujasiri wa kujitoa, atatumika mpaka basi. Wasema she doesn't know that she is a breadwinner. Kwamba huyu hapa hajui, hataki kujua kama yeye ni mkate mshindi. Wasema kwamba natural beauty. Wasema kwamba jamani ni kazuri, lakini wasema uzuri gani? Where the natural. Huyu hana uzuri wowote, ni filter nyingi sana ndo zinambeba. Huyu hana uzuri, asubiri tu kuendelea kupigwa matukio kwa mwanaume. Wasema mashavu kama katia ndimu au vipi jamani? Wasema mimi napenda sauti yake jamani, anajitahidi, ila sasa ile niendelee kumshabikia inabidi ajitoe kwenye ile familia ya Mama Dangote. Wanamchekea Kichina pale, hakuna ndoa. Kwanza ajue hawezi akaolewa na Diamond. Kitu cha kwanza nitakuwa kijue ni kwamba Diamond hawezi kuoa huyu binti, kwa hiyo aache kujipendekeza. Kitu cha pili ambacho nitakiwa kijue, Diamond akishamtumia atampiga matukio mengi mpaka pale ambapo atakapoamua yeye mwenyewe kuondoka. Mwanaume ambaye anakutangazia kwamba mimi mwanamke akinizingua na kupiga matukio mpaka unaondoka, sio mwanaume mzuri huyo. Manake yeye anajua njia yake pekee ya kukufukuza ni kukupiga matukio tu mpaka mwenyewe utakapoamua kuondoka. Kwa hiyo ZUCHU inabidi ajiangalie mara mbili mbili, atajaribia maisha yake kwa kung'ang'ania kuwa na Diamond. Wasema she looks so sick, anaonekana kabisa ni mgonjwa, hana nuru usoni, ni kwa sababu ya matukio ambayo anapigwa na Diamond. Wewe huwezi kuwa na mwanaume ambaye kila siku anakupiga matukio halafu na unavumilia tu kuwa naye. Kiukweli mimi siwezi, ni bora nikabaki kuwa single, lakini sio kung'ang'ania kuwa na mwanaume ambaye ni mtu wa kunipiga matukio mpaka nijute kumfahamu. Wasa kwamba she's appear unhealthy, kwamba anaonekana pia hana afya. Huyo hapo pia wa pili, huyo anasema kwamba anaonekana mgonjwa, lakini pia anasema kwamba anaonekana kama vile hana afya nzuri. Kwa hiyo watu wanamuona kabisa Zuchu kulingana na matukio ambayo anapigwa, huenda anazidi kudhoofika, mwili wake unaonekana ni mnyonge sana, anaonekana mtu ambaye hana furaha kabisa, anaonekana kachoka. Kwa hiyo watu kama wanamhurumia basi wamhurumie, wampatie hata ushauri jinsi gani anaweza kahendo akavumilia au akakaa na Diamond bila kuumizwa zaidi. Wanasema kwamba the stress of Diamond is making her to slim. Kwamba msongo wa mawazo ambao anapewa na Diamond Platnumz unampelekea udada kuonekana ni mwembamba kwa kweli, anakonda, mawazo yanakuwa yanamsumbua kichwani. Wasema mbona anakaa hivi jamani, amechoka sasa hivi, yani karibikia kabisa, hana nuru tena usoni. Yani kifupi ni kwamba Diamond anampiga matukio ambayo hajawahi kupigwa mwanzoni. That's why binti anaonekana mnyonge sana. Ila Diamond atafika mbinguni amechoka sana kwa kweli. Sio kwa matukio haya ambayo anawapiga hawa mabinti. Kila kukicha ni matukio tu, kila kukicha ni matukio juu ya matukio, mpaka naonea huruma wanawake wote ambao wanadetigi na Diamond Platnumz. Ni aibu kwelikweli, ni huruma, unamwonea huruma mpaka unachoka. Wasema this girl her neck is 50 years old. Why is not Diamond or why is it Diamond or Genius? Wasema kwamba I love her voice, ila mtoto anaonekana ana msongo wa mawazo, hata kama anajichekesha, lakini kikweli hayuko sawa. Anateseka, anaumia kwa sababu ya huyo mwanaume ambaye amechagua kuwa naye. Tulimuonya toka zamani, tukamwambia Diamond sio mwanaume sahihi wa kuwa naye wewe, utakuja kujuta maisha yako yote. Sasa ndo kinachomkuta sasa hivi, anahangaika, anateseka kwelikweli. Anyway, pambana na hali yako, maana umekuja kuyatafuta mwenyewe. Wasema kwamba jamani, mbona kama vile dada watu wanazidi kuisha, sura imekuwa ya hovyo, anazeeka ghafla. Shida ni nini jamani? Shida ni nini? Tuendelee kusubiri tuone what's going on. Mambo ni mengi kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Zina maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sema kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii penda Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe button kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.